Tunashukuru mwaliko huu na kutakiwa tuzungumze kama wasomi, tunazungumziaje swala hili la mchakato wa katiba mpya, lakini pia swala la matakwa ya wananchi wa pande zote mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wasomi moja kwa moja tunaiomba Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo ni tume huru ambayo imeaminiwa na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete akaipa mamlaka ya kusimamia na kuratibu mabadiliko haya ya katiba. Hivyo kwa upande wetu tunaiomba ama tunaitaka tume hiyo iendelee kuheshimu maamuzi ya wananchi wanavyotaka. Zanzibar, Tume ya Mabadiliko ya Katiba iheshimu maamuzi ya wananchi vile wanavyotaka. Lakini pia kwa hatua iliyofikia sasa tunaelekea katika mabaraza ya katiba. Hivyo basi sisi tukiwa Umoja wa Vyuo Vikuu na Taasisi za Elimu ya Juu Tanzania tumepeleka pia maombi yetu ya kuweza kuingia katika baraza la katiba kwa niaba ya wanafunzi. Naomba niwahakikishie ya kwamba ndani ya mabaraza ya katiba tutakuwa makini na tutakuwa wakali mno na kusimamia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchakato wa mabaraza ya katiba na kuhakikisha kwamba matakwa ya wananchi ndiyo yatakayotolewa ripoti yake na si vinginevyo. Lakini mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwaambie Wazanzibari ya kwamba hapa mchakato ushapofika, baada ya kumalizia mabaraza ya katiba, mwisho kabisa muamuzi mkuu wa haya tunayoyasema itakuwa ni kura ya maoni. Hivyo basi kauli hiyo ndiyo ambayo itasema wananchi wanahitaji kitu gani. Maombi yetu, tuendelee kutumia akili zetu binafsi, tuendelee kuangalia ni nini tunachokitaka, tusiwasikilize tu wanasiasa wanasemaje, kwani kila mmoja ana nafasi yake katika kudai anachokitaka. Hivyo basi tutumie nafasi hii, tutumieni fursa tulionayo, na sisi wasomi na wanafunzi wa vyuo tutatilia mkazo na kusimamia kwa mujibu wa nafasi yetu. Zanzibar! Zanzibar! Asanteni sana.
Zanzibar! Zanzibar! Waheshimiwa, tumpigieni makamu mwenyekiti makofi Mheshimiwa Bakari Omar kwa maelezo mazuri kabisa aliyoyatoa hapa. Sasa basi, leo hata makamu mwenyekiti wa kamati ya maridhiano mnamjua nyie? Basi nikimtaja naomba mumpigeni makofi mengi sana mpaka yafike katika jimbo lake Mgogoni. Ni Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, tumpigeni makofi mpaka Mgogoni. Zanzibar! Mheshimiwa mgeni rasmi, mtu wa pili adhimu na mashuhuri na anayekuja kumwakilisha mwenyekiti wa kamati ya maridhiano mzee wetu Mzee Hassan Nassor Moyo, si mwingine ni mheshimiwa almaarufu katika nchi hii, Mwanda Kindakindaki, mzalendo wa Zanzibar, ni Mheshimiwa Edi Liami. Huyu atakuja kutoa salamu za mwenyekiti wetu wa tume ya maridhiano. Lakini mheshimiwa huyu Edi Liami leo saa 7 kwa wale watakaopata nafasi ya kufungua redio Ujerumani, katika kile kipindi cha meza ya duara, amekaa kwa niaba ya kamati ya maridhiano akipambana na watu wawili kueleza umuhimu wa Zanzibar kudai mamlaka yao.
Kwa hivyo musikilize mheshimiwa, tumpigieni makofi mengi sana Mheshimiwa Idi Riyami. Karibu katika jukwaa hili utupe salamu za mwenyekiti Mheshimiwa Hassan Nassor Moyo.
Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya Zanzibar, Alhaji Maalim Seif Sharif Hamad, kwa ruhusa yako nitaadress wananchi. Wazanzibari, mimi namwakilisha mwenyekiti wetu Alhaji Mheshimiwa mzee wetu Hassan Nassor Moyo. Hayupo hapa leo baada ya kongamano la juzi hivi majuzi Bwawani, imebidi aende Songea kwa sababu amefiliwa, na hizi ni faridha. Tunamwombea yeye subra na wafiwa wote, na vile vile inshallah marehemu afike Firdaus, amin. Salamu zake zingine ambazo ndio maana nikaomba ruhusa kule ya kuaddress wananchi. Sisi tulipoweza kufanikiwa mpaka tukafika kwa muda wa miaka miwili na kitu, tuliondoa uvyama wetu. Mwenye kadi ya CCM mule ndani na mwenye kadi ya CUF aliweka pembeni, na tukaifanya kazi bila ya kujali mirengo ya vyama vyetu. Chama chetu kilikuwa ni kimoja tu, Zanzibar. Leo tumefanikiwa kwenye awamu moja ndogo, nayo ni hii tuliopo ya serikali ya umoja wa kitaifa ambayo tunayo mpaka hapa. Lengo kubwa bado bado kabisa ndio hili tulilopo. Lengo kubwa tunataka Zanzibar yenye mamlaka na madaraka kamili, na tulikubaliana na wanakamati wenzangu watatu wapo hapo nyuma yangu kwamba hatutosita mpaka tufike huko, na hatutojali wala hatutofikiria uvyama wetu mpaka tufike huko, kama huko tulikotoka, na hivyo ni tutaendelea navyo mpaka hapo. Sasa basi, mimi nina uchokozi mdogo kwa wanasiasa ambao jukwaa limejaa kule nyuma. Nataka nyinyi wananchi munisaidie kazi hii moja tu. Wazanzibari wote, iwe ni Mzanzibari wa kuzaliwa au wa kuishi hapa, Mzanzibari, ismu ya Mzanzibari, tuwaulize wanasiasa wetu. Tushawasikia wanaosema wanataka mamlaka kamili. Aliyekuwa hodari, jasiri, ana uwezo, akasimama akasema yeye hayataki, anze leo. Mnataka nirudie? Mnataka nirudie? Haya, narudia. Tumepata kuwasikia wengi including makamo mwenyewe wakisema wanataka mamlaka kamili. Mimi natoa challenge leo. Niliuliza kule challenge, sikujibiwa nini kwa Kiswahili. Wanasema ni changamoto, lakini naona haikuelekea. Kuanzia leo tuulize mmoja mmoja huko nyumbani huko, kila aliye na madaraka kuanzia sheha, balozi, wote watuambie asiyetaka. Tumechoka kuwasikia wanaosema wanataka, tunataka wale asiyetaka atoke aseme mimi sitaki. Asanteni sana. Zanzibar, Zanzibar inakuja hiyo, inakuja.
Uipe baraka, ibariki Jamhuri, Rabbi uipe baraka, ibariki Jamhuri, sote tutafurahika, uondoke ufakiri, sote tutafurahika, uondoke ufakiri, tusahau yaliyopita na
Fahamu Mheshimiwa Edi Riyami, mmemfahamu? Sasa na watoke, chano kiko tayari, chano kiko tayari, kishatayarishwa kila kitu katika chano, na jina atataja pepo. Zanzibar, Zanzibar! Bila kupoteza muda, kwa sababu tukifika saa 6 hapa kamili tunataka Simba wa Nyika, makamu wa kwanza wa rais, angurume katika jukwaa hili mpaka saa 7. Katibu wa kamati ya maridhiano na mwakilishi wa Mji Mkongwe na mpiga kura katika bunge la katiba, Mheshimiwa.
Zifike kwa Warioba. Zanzibar! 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 Asanteni sana. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, ndugu yangu, kakaangu mpenzi, mjumbe mwenzangu katika kamati ya maridhiano, ndugu Edi Riyami, waheshimiwa Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni fahari iliyoje, ni fahari iliyoje. Vijana tunaomba mtulie. Ni fahari iliyoje kwamba leo umma wa Zanzibar umemiminika hapa kusema hautaki chochote pungufu ya mamlaka kamili ya dola ya Zanzibar. Leo mimi si uwanja wangu hapa, lakini niliombwa na wenzangu japo kidogo nije kutabaruk na mimi kwa niaba ya kamati ya maridhiano. Sasa nilikuwa na salamu chache tu. Ya kwanza kabisa, tunaposema tunataka mamlaka kamili, hatuombi, tunadai haki yetu, kwa sababu kuna nadharia imejengeka kwamba kama vile tunapatana na nani? Sisi si koloni la Tanganyika, wala Tanganyika haitumiliki sisi, wala sisi hatuna ugomvi na raia wa Tanganyika. Ni ndugu zetu, majirani zetu, tutaishi nao kwa wema na usalama chini ya mashirikiano mapya kupitia muungano wa mkataba. Kwa hivyo tunapozungumza katika swala hili, si kama tumekwenda waturidhie wao wanachoweza kutupa ndio tutapokea. Hapana. Mwaka 1964 ziliungana nchi mbili zikiwa na haki sawa sawa. Na katika hizo salamu zangu nataka kumwambia mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, Jaji Warioba, alipowaita watu mashuhuri kutoa maoni, nataka musikilize vizuri. Kuna watu watatu wa Tanganyika, si Wazanzibari, wa Tanganyika, walikwenda kutoa maoni. Mmoja ni aliyekuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika wa Tanganyika, anaitwa Jaji Mark Bomani. Jaji Mark Bomani aliwaambia, kisha akawasilisha kwa maandishi, kisha akayachapisha kwenye magazeti maoni yake. Akasema Wazanzibari kwanza wapewe fursa waamue kama wanautaka muungano au hawautaki.
Lakini pili akasema, ikiwa akisema wanautaka waulizwe wa mfumo gani, na akasema maoni hayo ni lazima tuyaheshimu. Huyo ni Jaji Mark Bomani, mtu anayeheshimika na anayejiheshimu. Wa pili, nazungumza kwa ufupi tu leo. Wa pili alikuwa mtu anaitwa Meja Jenerali Mrisho Sarakikya. Huyu alikuwa ndiye mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama wa kwanza Muafrika wa Tanganyika na baadaye wa Jamhuri ya Muungano ulipoundwa. Alipokwenda kutoa maoni, aliyekuwa mkuu wa majeshi wa kwanza Mwafrika wa Tanganyika na baadaye wa Jamhuri ya Muungano akamwambia Jaji Warioba na makamishna wenzake kwamba Wazanzibari wanataka nchi yao, wapeni nchi yao. Na akasema sababu zilizofanya muungano huu uundwe mwaka 64 hazipo tena hivi sasa. Na akasema ikiwa kubakia kwa pamoja, basi iwe kwa mfumo ambao Wazanzibari wenyewe watauridhia. Huyo wa pili. Watatu na wa mwisho nataka kumnukuu hapa ni Jaji Damian Lubuva. Huyu hivi sasa ndiye mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Lakini huyu ana historia na Zanzibar. Wakati wa uongozi wa rais wa awamu ya pili Mzee Jumbe, huyu aliletwa na Mzee Jumbe akawa mwanasheria mkuu wa Zanzibar. Yeye akamwambia Jaji Warioba na makamishna wenzake kwamba mimi nimefanya kazi na Wazanzibari, nyinyi wenzangu wa Tanganyika mlioko humu wengi hamwajui Wazanzibari, na Wazanzibari wakeshaamua jambo lao hawana vurugu, hawana fujo, lakini hawatanyamaza mpaka wakitia mkononi wanachokitaka. Zanzibar, hao ni Watanganyika. Sasa tutaona ajabu sana kama nasaha za watu watatu wazito hawa, si Wazanzibari, Watanganyika, kwamba zikaja zikapuuzwa na tume ya Warioba. Hilo la kwanza, salamu zangu. La pili, kumekuwa na vitimbakwiri, wanazungumza kwamba kila wakati, mara mwaga makaratasi, mara kwenye gazeti uchwara huko, wanaimba wimbo ambao katika masikio ya Wazanzibari ushatoka ladha, hausikilizi tena, hasa na kizazi kipya cha vijana hawa. Kila wakiona Wazanzibari wamevinjari, wamerindima, wanakuja kutaja Mwarabu atarudi, Mwarabu atarudi. Hawa wanataka kamati ya maridhiano, wanataka kurejesha usultani. Sasa mimi nataka kuwapa salamu zao, niwape, nataka kuwapa salamu zao tena, wafungue mashikio yao vizuri, wasikilize leo wanaposema sijui hawa Hizbu taurusha sultani, katika waliotoa mamlaka kamili, waliotoa maoni ya kutaka mamlaka kamili ya Zanzibar ni pamoja na viongozi hawa watatu mashuhuri katika nchi. Wa kwanza aliyefungua dimba katika viongozi mashuhuri awe nani mwingine? Simba wa Nyika Maalim Seif Sharif Hamad. Hakutafuna maneno, akawaambia Tanganyika ilitumia muungano huu kuibughudhi, kuinyanyasa na kuikandamiza Zanzibar. Sasa mfumo huu uliokuwepo hatuutaki tena. Lakini wa pili jioni yake siku ile ile alikuwa komando rais wa awamu ya tano Dr. Salmin Amour Juma.
Dr. Salmin alipotoa maoni yake akawaambia Tume ya Warioba, hizi nchi Mwenyezi Mungu kaziunda mbili tofauti, nyinyi nani wakataka kuifanya kuwa nchi moja? Akawaambia historia ya ushirikiano wa nchi za Afrika ilijengwa na vyama vya ukombozi kupitia PAFMECA na umoja wa vyama vya ukombozi vya Afrika Mashariki, Kati na Kusini, PAFMECA, iliweka kwamba katika msingi wa mashirikiano kila nchi iheshimu mamlaka ya nchi nyingine. Kwa hivyo akawaambia tunataka kuona Zanzibar inarejesha mamlaka yake kamili. Watatu alikuwa huyu akitikisha sharubu wote wanatetemeka kwenye Tanganyika. Alikuwa rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Amani Karume. Dr. Karume naye akawa kutafuna maneno, akawaambia kwamba huu si muungano wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar. Tunavyoambiwa ni muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sote tuna haki na kauli sawa kuamua hatima yake, na Wazanzibari tumeamua tunataka mamlaka yetu kamili katika nchi yetu. Sasa nataka niwaulize wanaopita kusema, watuambie Dr. Salmin Amour anataka kurejesha usultani Zanzibar? Mtoto wa muasisi wa mapinduzi Mzee Karume, Mheshimiwa Dr. Amani Karume anataka kurejesha usultani Zanzibar? Lugha za kipumbavu za kumalizika. Muflis wakubwa wamekwisha, na wananchi wa Zanzibar wamewakataa na wataendelea kuwakataa. Lakini niliwaomba, nadhani itafanya kazi leo. Haikufanya kazi nitaambia kwa mdomo. Lakini niliwaomba kwamba aliozungumza serikali yenye mamlaka kujitawala wa kwanza kabisa alikuwa ni mwenyewe rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Hebu vijana mwekeni wamsikie Mzee Karume.
Wakina mama, asanteni sana. Kabla sijasema neno lolote katika umoja wa kina mama, wajibu wangu leo nitoe hadithi fulani. Mwaka wa 1957 kiliundwa chama cha Afro Shirazi Party kwa madhumuni ya kugombania uhuru wa visiwani Unguja na Pemba. Uhuru wenyewe, wananchi wa visiwa wajitawale wenyewe, wapate serikali chini ya mamlaka yao wenyewe, waondoe ukoloni wa kila namna unaojua na usiojua, wote umoja.
Asante sana, inatosha.
Baada ya masikilizano.
Zanzibar! Kina mama nyamazeni, nataka sauti za vijana wa kiume zingurume. Zanzibar! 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 Sasa tuwaulize, Mzee Karume akitaka kurejesha usultani, watuambie. Edi, nimalizie maneno yangu. Edi Riami kawa challenge hapa kwamba akina Maalim Seif, rais wastaafu Mheshimiwa Karume na Dr. Salmin, Mzee Moyo, sisi wengine sote tumesema rasmi kwamba tunataka mamlaka kamili. Sasa kawa challenge wale ambao hawataki, kuanzia leo jioni wafanye mkutano waseme sisi hatutaki mamlaka kamili, ili wananchi wa Zanzibar wajue. Lakini mimi yeye katoa challenge. Mimi leo nataka niwanase. Leo nataka niwanase. Wananchi wa Zanzibar ndio hawa, na hawa ni kalili sana katika Wazanzibari wanaotaka mamlaka kamili, lakini uwanja mmeuona huu. Sasa mimi natoa wito leo. Kawaida ingepiga ndaro, leo sipigi ndaro. Natoa wito na naomba kwa lugha ya heshima na taadhima ni wanase kwamba viongozi waadilifu Wanasikiliza wanaowaongoza wanataka nini. Kwa hivyo nimuombe rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, na nimuombe, hapana, nisikilizeni vizuri sana, nimuombe makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, na waomba na wengine wote kwamba wakati ni huu wa kuungana na viongozi wenzao niliowataja, Dr. Salmin, Rais mstaafu Karume na Maalim Seif, twende pamoja kuyatia mkononi mamlaka kamili ya Zanzibar. Lakini niwaombe na wawakilishi wenzangu wote na wabunge wa Zanzibar na viongozi wengine wote wa Zanzibar, katika hili wasije wakamlaumu mtu. Wananchi wa Zanzibar wanamtazama kila mtu macho mawili. Niwaombe waungane na Wazanzibari, wasiungane na Maalim Seif, wasiungane na Dr. Salmin, wasiungane na Dr. Karume, waungane na Wazanzibari wenye nchi yao, kwa sababu katiba ya Zanzibar ibara ya 9 imesema wazi kabisa mamlaka ya nchi ni ya wananchi wenyewe ambao ndio nyinyi umma wa Zanzibar. Kwa hiyo niwaombe leo kabisa walioungana na sisi, wala hawajachelewa, wala hawajachelewa. La mwisho kabisa, la mwisho kabisa, la mwisho kabisa, nataka, ingawa kazi itakuja kuifanya mgeni rasmi, lakini kuna salamu ndogo. Leo ni mfano mzuri sana kwamba tumekutana kwa amani kabisa na jeshi la polisi linalinda amani katika Zanzibar yenye mamlaka kamili. Hivyo inshallah tutavyokuwa walinzi wetu watakuwa ndio kimbilio letu la kutaka amani ya raia. Sasa wakati nawashukuru polisi kwa kazi nzuri walitufanyia na wanaendelea kutufanyia, niwape tu salamu na hizi nakupa nyinyi vijana mtahadhari, tukimaliza shughuli yetu hapa na huko mbele. Tulipata fununu hatujazithibitisha, lakini hatutaki kuzidharau vile vile, kwamba kuna watu wamepanga kutumia fursa ya leo wakafanya mambo yao huko, ili baadaye ati ajahusishwe na shughuli ya leo. Tunaambia shughuli yetu tumeifanya kwa amani, itamalizika kwa amani inshallah. Na tunawaomba vyombo vya ulinzi wakae macho, wasije wakawatupia mpira wananchi wa Zanzibar ambao wameamua kwa njia za amani ya kidemokrasia, lakini bila kutafuna maneno, hawapokei chochote pungufu ya mamlaka kamili. Hizo ndio salamu zao. Kwa hivyo niwaombe na vijana, tukimaliza shughuli yetu hapa, mmeambiwa kuna wimbo imbeni, tukimalizika kwa salama usalimini, tukimaliza shughuli yetu kila mtu arudi nyumbani. Bado tuna kazi atakuja kuwaeleza makamu wa kwanza wa rais. Lakini sitaki kuondoka jukwani bila kuimba leo kwa furaha yangu. Na wimbo huu namuimbia Jaji Warioba na wenzake waliokuwa wameshika mkononi rasimu. Wazanzibari hodari wa kupeleka ujumbe kwa fasihi. Hasa nataka hasa kina mama. Kwanza kuna wimbo aliuimba wazee wa zamani, nataka mniunge mkono katika hili na hii salamu zetu. Nasema msege juu hana ng'ombe, nami na ng'ombe zangu, hamwambia tuchanganye hataki, kwa heri na kwenda zangu. Zanzibar, Zanzibar. Lakini na nyingine, na hii ndio nataka nimkaribishie jamani, hajamaliza kazi yake hapa. Mzee Karume, Mzee Karume, Mwenyezi Mungu amrahamu, aliwaimbia na leo tutawaimbia tena. Na hii kila mama atakayesikia sauti hasa alisema, ukiona inang'ara inang'aria chumbe, kina mama mjipambe na vikuba mtunge. Hata pamoja basi, ukiona inang'ara inang'ari. Zanzibar!
Vijana wa kiume Zanzibar! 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 Wale wanaotaka mamlaka kamili wote mkono juu. Weka kitu hapo, tunataka nchi yetu.
Zanzibar! Wazanzibari! Wazanzibari! Mwakilishi wa ole mpiga kura katika bunge la katiba, Mheshimiwa Ahmad Masudi, njoo mkaribishe makamu wa kwanza rais wa Zanzibar.
Wazanzibari! Wazanzibari! Zanzibar! Zanzibar! Mheshimiwa mgeni rasmi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Al-Hakir Maalim Seif Sharif, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa na wananchi wa Zanzibar, salamu alaikum. Na dakika moja ya kumkaribisha mgeni rasmi. Katika makaribisho haya, mimi sina nyimbo, mimi nina fumbo. Hapa limepita bango moja limeandikwa kwenye kitambaa, ukitaka kubadilika wakati utakubadilisha. Kweli si kweli? Haya, katika masuala ya mkataba Zanzibar na Tanganyika, hili mkubwa mkuu ni Zanzibar. Sasa tuwaambia wale ambao hawalijui hili, kuna fumbo linasema mkatala mkuu, mkatala mkuu, mkubalieni mkuu, guu lisivunjike. Mkubalieni nani? Mkuu. Wala msifikiri Zanzibar ni ndogo. Zanzibar ni nchi yenye hadhi yake, yenye kila kitu chake, na nyinyi mlikopia kutoka kwetu. Ndio nikasema Zanzibar ndiye mkuu katika hili. Mkatala mkuu huvunjika mguu. Mheshimiwa Jussa hapa amewataja watu sita, watu mashuhuri, watu wanaojulikana duniani, sio vibengo, watu mashuhuri wanaojulikana duniani. Amemtaja Mheshimiwa Paul Bomani, amechukua vyeo vikubwa Tanganyika na katika serikali hii ya Tanzania. Amemtaja aliyokuwa mkuu wa majeshi wa kwanza Sarakikya. Amemtaja aliyokuwa mwanasheria mkuu wa Zanzibar na sasa ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya taifa, Mheshimiwa nani? Lubuva. Akamtaja komando Dr. Salmin Amour Juma. Akamtaja shujaa miongoni mwa mashujaa, Mheshimiwa Amani Abedi Amani Karume. Lakini akamtaja Maalim Seif ambaye leo hapa yupo. Sasa jiulizeni, ukiambiwa nawe jiambie, Kama ulikuwa unamfuata Karume, unamfuata Salmini, unamfuata Maalim Seif, hawa walioko hapa ndo Maalim Seif, ndo Karume, ndo Salmini. Uongo? Pamebakisha nini sasa? Nani kabaki? La mwisho, ingekuwa wananchi nyinyi mnayajua kama ambavyo tunajua jumba baraza la wawakilishi na wabunge wenzetu wanaotufanyia leo, mngesema hatuondoki hapa mpaka mkataba uje hapa. Lakini bahati mbaya hamyajui. Sisi wawakilishi wenu si wa CCM, si wa CUF. Mambo yanayozungumzwa barazani ambayo yanahusiana na kule upande wa pili, tunafika mahali tunachanganyikiwa, tunajiuliza hivyo kweli haya yanafanywa na wanaofanya ndugu zetu wa damu? Hatuamini. Kwa hivyo mnapotuona hapa ni wakali, tunawatetea nyie msioyajua, sie tunayajua. Mkiyajua nyie hapa nyote mtalia. Hai halisi kuwataja hapa leo. Sitaki kualiza. Sitaki kualiza. Iko siku tutajipanga. Atakuja Babu Juma hapa, atakuja Mheshimiwa Jussa, atakuja Mheshimiwa Abubakar Hamisi, Maalim Seif sikio tutamweka kando. Atakuja Hamza. Ndio, hili la Zanzibar mheshimiwa. Hili si la CUF na CCM na Chadema. Itikadi zimewekwa upande. Tuna chama kimoja tu saizi. Wala si cha siasa. Chama cha Uzalendo wa Zanzibari. Tunataka mamlaka nini? Kamili. Dakika zangu mbili zimemalizika. Mheshimiwa Maalim Seif, kwa heshima na taadhima, umma huu, manake mie jicho langu sijui kama naliamini au siliamini, lakini sina ninapotazama ikawa hapana umma. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais Maalim Seif, mgeni rasmi, karibu.